نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, katika darasa yetu hii ya leo insha Allah tutazungumzia kumridhia Allah tabaraka wa taala na kuridhia Uislamu kuwa ndio dini na kumridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam zikawa ndio alama za kumpenda Allah tabaraka wa taala. Ni kuwa kumpenda Allah tabaraka wa taala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa ndio wapenzi wakuu, tofauti na yeyote mwingine, bali tukawa mpenda yeyote kwa sababu ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, ama tukapenda chochote kwa sababu ya kuwa tunampenda Allah tabaraka wa taala. Ndio msingi wa dini yetu. Allah tabaraka wa taala asema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika Ali Imran aya 85 asema, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yeyote atakayetaka kando na Uislamu ndio iwe ni dini yake, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa duniani wala akhera, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na katika akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratul Maida aya 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na ninawatimizia neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na ninawaridhia Uislamu ndio uwe ni dini yenu. Kwa hiyo yafaa mtu ikiwa atamka usubuhi akawa anasema mambo kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote atakayesema usubuhi, man qala hina yumsi, yeyote atakayesema wakati wa jioni, wa idha asbaha, na wakati akiingiwa na usubuhi, raditu billahi rabban, namridhia Allah tabaraka wa taala ndiye Mola wangu mlezi, manake ndiye anayenipatia kila kitu kwa vitendo vyake subhanahu wa taala. Wa bil islami dinan, na naridhia kuwa Uislamu ndio dini yangu. Angalie tofauti, tunajua kuwa kuna tauhid uluhiyya, tauhid rububiyya, tauhid asma wa sifat, lakini mahali ambapo tumetumia Rabb hapa ina maana ilahan, ni kuwa yeyote, mtu yeyote huwa ameridhika kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye anayefanya vitendo vyake, kwa sababu tauhid rububiyya huwa ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa vitendo vyake, na tauhid uluhiyya ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa vitendo vyako wewe mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada yako iwe ni kwake yeye. Na tauhid asma'i wa sifat ni kuthibitisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amethibitisha kuwa ni sifa zake na kuzikanusha yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakanusha kwa kitabu chake ama katika ulimi wa mtume wake, ni kuwa hivyo vitu hana. Kwa mfano, hizi ndio tauhid asma wa sifat. Kuna ithbat na nafi, kuna kuthibitisha na kukataa. Ama hapa wakati ambapo ukisema radhitu billahi rabban, nimemridhia Allah tabaraka wa taala ndiye Mola, ina maana ndiye ilah, ndiye Mungu ambaye anafaa kumwabudu. Bali Allah tabaraka wa taala, ikiwa utakuwa umeridhia kama hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhisha. Kwani Mtume wa sallam asema, mtu akisema wabil islami dinan, na naridhia Uislamu kwa ndio dini yangu, wa bi Muhammadin nabiyan, na kuwa Muhammad ndiye nabii wangu, kana haqqan ala Allah an yurdiyahu, itakuwa ni haki ambayo ni wajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka juu yake kuwa ni wajibu atamridhisha huyu, na kumridhisha ni kumtia katika janna na kumhurumia, na atamuingiza katika janna na ampe kila aina neema katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam anna almudawama ala hadha dhikr, jua kuwa mtu akidumu kusema raditu billahi rabban Wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyan. Naam, min al-khisal al-mujiba liljanna, ni miongoni mwa sifa ambazo zinakusababishia uingie katika janna. Na wakati ukisikia adhana pia yafaa useme vile vile, lakini tofauti ni kuwa huku utasema rasulan baada ya adhana na kule utasema nabiyan katika usubuhi na jioni. Kwa mfano Mtume sallam asema man qala hina yasma'u almuadhdhin, yeyote atakayesema baada ya kumsikia muadhini adhana ikimalizika akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ina maana kuwa hii si katika la ilaha illa Allah ya mwisho, kwa sababu adhana ina Allahu akbar Allahu akbar, utasema vile vile ashhadu an la ilaha illa Allah, utasema vile vile ashhadu anna Muhammadar rasulullah, utasema vile vile hayya ala salah, utasema la hawla wala quwata illa billah. Kisha hayya ala falah hivyo hivyo utasema la hawla wala quwata illa billah. Ukisikia as-salatu khairu minan naum utasema sadaqta wa bararta, umesema kweli na umefanya wema, kuita watu katika sala. Kisha tuseme akisema la ilaha illa Allah utasema la ilaha illa Allah. Baada ya kusema la ilaha illa Allah ile ya adhana ya kusikiza muadhini, ndipo utasema hii dua. Kisha baada hii, katika hii dua ndio kuna ashhadu, kwa sababu kule atakuwa la ilaha illa Allah ndio neno la mwisho, na hapa ukishamaliza naye la ilaha illa Allah ndipo anza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nashuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah wahdahu, peke yake, la sharika lah, wala hana mshirika. Wa anna Muhammadan, na nashuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mjumbe wake. Angalia katika sehemu ambapo ni pakubwa zaidi, sehemu ya shafaa. Katika sehemu hadithi ya pili inasema halat lahu shafaati, ni kuwa itakuwa halali kwake nini? Kuwa nitamwombea msamaha mbele Allah tabaraka wa taala. Na katika hadithi hii ambayo tutaisoma, ambayo ameipokea Muslim katika mjeledi wa 4, huku baada hapa ukisema washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, utasema raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan. Angalia kule atasema raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyan. Kule utatanguliza raditu billah, utatanguliza Mwenyezi Mungu na Uislamu na mtume. Hapa utatanguliza kwanza raditu billahi rabban, namridhia Allah tabaraka wa taala ndiye Mungu ambaye yafaa kuabudiwa na ndiye mlezi ambaye anaruzuku, ambaye anapeleka dunia. Wa bi Muhammadin rasulan. Hapa katika baada ya adhana utasema rasul. Kuna sahaba aliyemjilia Mtume swalla sallam. Kwa nini tunasema kuwa lazima mtu ashikamane na hivi, wala si tofauti na zile kasida ambazo zinaimbwa, kwa mfano na nyimbo ambazo zinaimbwa raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulan. Kule wamechanganya zote mbili, ila hali hapa ni kwa kila sehemu ina tofauti. Katika baada ya adhana useme rasulan, baada ya kuwa umeamkia asubuhi ama mpambaukiwa na asubuhi ama umejiliwa na jioni useme nabiyan. Ni kuwa kuna sahaba tofauti katika hizi. Ni kwa nini tunasema kuwa lazima mtu ashikamane na neno ambalo Mtume sallam amesema? Ni kuwa kuna sahaba ameambiwa na Mtume sallam kuwa sema wa binabiyika alladhi arsalta, akamwambia sema kuwa nimemwamini nabii wako ambao umemtumiliza. Akasema wa birasulika alladhi arsalta. Mtume akamwambia la, qul wa binabiyika, sema kwa jina la unabii, usiseme rasul, kwa sababu yule alisema kuwa birasulika alladhi arsalta. Mtume akamkataza akamwambia kuwa sema wa binabiyika alladhi arsalta. Kwa hivyo ina maana kuwa kila dua ni tauqif, ina mahala pake. Kama kuna dua ya aina fulani haifai kubadilishwa herufi wala haifai kubadilishwa neno kwa neno, japo Mtume wa sallam ni rasul, Mtume wa sallam ni nabii, lakini zote mbili kuna sehemu ambapo huku kwa fa hivi na huku kwa fa hivi. Asema mtu akisema hivi wa bil islami dinan, na Uislamu ndio dini yangu, ghafara Allahu dhanbahu, Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake yote. Ghafara Allahu dhanbahu, Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake. Dhamba hapa imetumika neno moja, lakini ina maana ya jamu, kuwa ni madhambi yake.
Na Mtume sallam asema, man qala raditu billahi rabban, yeyote atakayesema wakati wowote. Sasa ni kuwa tumeona kuwa kuna ya asubuhi na jioni, na kuna ambao inasemwa tu baada ya adhana, kisha hapa ni wakati wote, ikawa ni uradi wako ukisema raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan wajabat lahu aljanna, huyo mtu ni wajibu ataingia janna, ni wajibu ataingia janna. Kwa hivyo ikiwa mtu anaweza kufanya sababu za kumridhia Allah tabaraka wa taala na kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala, na akawa amekita kwa uzuri, na akawa atasoma elimu ambayo ni ina manufaa, na ambao atamjua Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na akawa na ikhlas mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na akawa anamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, ijtana thamratahu, mtu kama huyu atakuja kuta matunda yake. Wadhaqa ta'amahu, na atakuja kuonja utamu wa imani inda idhin, wakati huo. La budda an yataahadaha, na ni lazima mtu ajizoezeshe, awe kila mara anaifanya, anafanya tanqiyatu ma yahumu haula himaha, kila anaondosha uchafu ambao unakuwa karibu na kisima kama hiki. Ni kuwa lazima mtu kila mara anachunga imani yake, anaangalia ni nini ambayo itamuongeza imani, na anaangalia ni yapi ambayo yatakuwa yanampunguza imani. Kwa hivyo akayafanya yale ambayo yanamuongeza imani na akajiepusha na yale ambayo yatampunguza imani yake, mpaka awe atakuwa ni mwenye kuiva katika imani, na atakuwa ni mtu ambaye anakuwa na maana, kama vile Mtume sallam alivyobainisha katika hadithi ya pili, anasema thalathu man kunna fihi, mambo matatu ikiwa mtu atakuwa nayo katika sifa zake, wajada bihinna halawata al-iman, atapata uhakika ya utamu wa imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe ni Allah peke yake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndiye anayewapenda zaidi ya yeyote yule. Wa an yuhibba almar'a, na katika kupenda watu wa kawaida ampende mtu la yuhibbuhu illa lillah, hampendi isipokuwa kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mtu kama huyu ni mtu ambaye ametekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu huyu anafuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an yakraha an yauda fil kufr, na mtu kama huyu awe ataogopa kurudi katika ukafiri, kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama vile anavyochukia siku ya kiyama kutupwa motoni. Ikiwa mtu atachukia ukafiri na kurudi katika ukafiri kama vile anavyochukia nini? Kuingia motoni, kwa sababu ukafiri ni sababu ya kuingia motoni. Ikiwa utauchukia ukafiri, ina maana kuwa utakuwa una imani na umeonja hasa utamu wa imani katika na alama ya kuonyesha kuwa wampenda Allah tabaraka wa taala ni kufanya yale anayoamrisha na kukatazika na yale wanayokataza na kuelekeza katika wajibu wake na kutumia ruhusa zake. Na katika kukamilisha mahaba haya yanataka mambo matatu. Fahalawatul iman mutadammina alladha bihi, ni kuwa utamu wa imani ina maana kuwa utasikia ladha ya imani. Walfarh, na mtu afurahi kwa kuwa yeye ni mu'min, afurahie kuwa yeye ni Muislamu. Wama yajiduhu almu'min alwajid min halawati aliman, na ikiwa yule mtu ambaye yampenda Allah tabaraka wa taala anayoipata katika utamu wa imani, yatatabba'u kamala mahabbati alabdi lillahi wa rasulihi, ni kuwa inafuatilia, ni kuwa ikiwa mtu atampenda Allah tabaraka wa taala na kumpenda mtume wake kihakika. Wadhalika bi thalathati umur, na hilo jambo lapatikana kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, takmilu hadhihi almahabba, ni kuwa mtu ikiwa atakuwa anampenda Allah tabaraka wa taala atakuwa anapapia na anatamani imani yake kukamilika. Kivipi? Bi an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza ni kuwa awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayewapenda kuliko yeyote yule. Lianna mahabbata Allah wa rasulihi, kwa sababu kumpenda Allah tabaraka wa Taala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam la yuktafa biha fil asli alhubb, ni kuwa mtu hawezi kutosheka mwanzo wa kuanza kumpenda Allah tabaraka wa taala, bal la budda an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, lakini yafaa mtu yakazidi imani mpaka iwe ni kikweli, ni kuwa hapendi yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika aya, qul in kana abaukum, sema ikiwa baba zenu, wazazi wenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa ashiratukum, wa azwajukum, na wake zenu ama waume zenu, wa ashiratukum, na familia zenu, wa amwalun, na mali ambazo iktaraftumuha, mmezichuma, wa tijara, na biashara ambazo takhshawna kasadaha, mnaogopa kufanya nini? Kufilisika kwake, wa masakinun tardawnaha, na sehemu ambazo ni maskani, makazi ambayo mnapenda kuyaishi na mnaridhia, ahabba ilaikum, ndio mwapenda zaidi, min Allahi wa rasuli, ikiwa mtapenda baba zenu, watoto wenu, wake zenu na biashara zenu na kila aina ya vitu ambavyo mnavipenda kuliko Allah tabaraka wa taala na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kupiga makafiri, kupigana jihadi kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala na katika njia ya kunusuru dini. Ikiwa mtavipenda hivi zaidi ya kila kitu, fatarabbasu, basi ngojeni, hata yati Allahu biamrihi, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta jambo lake, ima ni ushindi, ima ni kifo chake. Ikiwa itakuja, Mwenyezi Mungu atawapatiliza na atawaadhibu. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na hivyo mtakuwa ni watu ambao ni wafusak, na Mwenyezi Mungu hawaongozi wale watu ambao ni mafasik. Sasa jambo la pili ni kuwa tafriqu hadhihi almahabba, ni kuwa tafri' ni kuwa itapata penyenye na itapata matagaa haya mapenzi. Ni kuwa kuna penzi ambalo ni la kidini. Ikiwa utampenda Allah tabaraka wa taala, yeyote katika watu wako, yeyote katika mke wako, tuseme katika mali yako, utapenda ambao Mwenyezi Mungu anaridhia. Kwa mfano, ikiwa utapenda babako, utampenda mzazi wako mama, utampenda kwa sababu gani? Kwa sababu anampenda Allah tabaraka wa taala na kwa sababu anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ikiwa mtoto wako atampenda Allah tabaraka wa taala, atapenda dini ya Mwenyezi Mungu, ndiye uwe utampenda. Ikiwa ndugu zenu wataipenda dini, ndio muwe mtawapenda. Na ikiwa kwa mfano mke hapendi dini, ni kafiri, ni mushrikina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Utaangalia, je, huyu ni muoe ama nisimuoe? Jambo la kwanza utaangalia, je, Allah tabaraka wa taala anaridhia? Allah tabaraka wa taala anakuambia wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka wawe na imani, mpaka wawe ni Waislamu. Wala amatu mu'mina, na mwanamke ambaye kijakazi, mtumwa, ambaye anadharaulika, ambaye ana imani, khairun ni bora min mushrikatin, kuliko mwanamke mshirikina ambaye yuko huru, ambaye ni mzuri, ambaye ni mrembo, ambaye ana mali na kila kitu. Walau a'jabatkum, hata kama huo mshirikina atawapendeza zaidi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akasema ni kuwa tofauti. Jambo la kwanza ni umtangulize Allah tabaraka wa taala katika mapenzi ya vitu vya duniani. Ikiwa ni mali utangulize, je, haya mali ni halali ama ni haramu? Jambo la pili, wa an yabghadha fillah, an yuhibba fillah, apende kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Wa yubghidha fillah, na achukie kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Fayuhibba ma ahabba Allah, kwa hivyo atapenda kitu ambacho Allah tabaraka wa taala hakupenda. Wa man ahabba Allah, na yule ambaye anampenda Allah tabaraka wa taala. Wa yabghadha ma abghadha Allah, na amchukie ama akichukie kitendo ambacho chamchukiza Allah tabaraka wa taala. Wa man abghadha Allah, na ni mtu ambaye anamchukia Mwenyezi Mungu, mtu kama huyu pia afaa kuchukiwa. Angalia Allah tabaraka wa taala, Mtume wa sallam anatuambia kuhusu vitu ambavyo anavipenda na vitu ambavyo anavichukia. Inna Allah yakrahu lakum thalatha qila wa qala. Kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia mambo matatu. Qila wa qala, kusema mambo ya kipuzi. Naam, wa man'un wa hat, na kudania na kuomba. Kwa mfano mtu ana vyake, lakini vyake vile anavibania, kisha anamuomba mtu. Wa wa'dul banat, na kuwazika watoto wa kike wakiwa kwa hai. Kuna hadithi ambazo ziko tele za kujulisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavichukia. Kwa hivyo yafaa Muislamu ikiwa ana imani kweli ni avichukie vitu kama hivi. Na jambo la tatu, daf'u dhiddi hadhihi almahabba, ni kuwa uzuie Uwe kando na dhidi ya haya mapenzi. Bi an yakraha dhidda al-iman, ikiwa kweli yeye ni mu'min na akapenda imani, ni achukie dhidi ya imani. Kwa mfano, achukie ushirikina, achukie ukafiri, achukie unafiki, achukie ufasik. Kwa mfano ni kuwa kuna ushirikina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa alipata watu washirikina tofauti tofauti. Kwa mfano saizi ukimuuliza Muislamu yote, washirikina walikuwa ni kina nani? Shebe. Walikuwa wakifanya nini washirikina? Wakiabudu masanamu, sio? Utasema watakuwa wakiabudu masanamu. Lakini washirikina waliopata Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa aina nne. Kuna washirikina ambao walikuwa wakiabudu masanamu. Kuna washirikina ambao walikuwa wakiabudu moto na jua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudie jua wala msisujudie nini? Mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Ikiwa kweli mwamwabudu Allah tabaraka wa taala, mwabuduni, msujudieni tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameumba hivi vitu vyote. Washirikina walikuwa wakiabudu malaika. Kuna kikundi cha pili walikuwa wakiabudu malaika, na wakajalia baina majini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuna nasaba fulani, kwa ni watoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema majini ni watoto wa kiume, malaika ni watoto wa kike. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu arrahmani inatha ashahidu khalqahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawauliza, wakajalia kuwa malaika ambao ni waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wanawake. Ashahidu khalqahum, je, wameona umbile lao? Satuktabu shahadatuhum, utaandikwa ushahidi wao, wa hum yusalun, na watakuja kuulizwa siku ya kiyama, ilhali wanaulizwa. Kisha akasema waja'alu aljinnati waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba, na wakajalia kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati ya majini kwa kuna unasaba fulani, ukuruba fulani. Walaqad alimat aljinnatu innahum lamuhdarun, na majini wenyewe wanajua kuwa watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhukumiwa siku ya kiyama. Na kuna watu ambao waliabudu nini? Ashajar, walikuwa wakiabudu miti. Watu hawa walikuwa wakiabudu kwa mfano Uzza. Katika hadithi ambayo ni sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumiliza Khalid bin Walid kuvunja masanamu, na akamtuma kwenda kuvunja nini? Uzza. Na Uzza alikuwa ni mwanamke wa kijini ambaye alikuwa akishuka katika samuratin thalath, katika miti ambayo ilikuwa ni miti ya miba mitatu. Mwanamke wa kijini alikuwa akishuka kwenye miti ya miba mitatu. Yaani Uzza walijalia sanamu, lakini sehemu ambapo alikuwa akiiweka ni katika miti miti. Unaona? Kisha Khalid bin Walid alipoenda akaukata mti wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwa ukienda pale sehemu utampata mwanamke wa kijini ameshikilia nini? Mti. Alipoenda hakumkuta. Siku ya pili akaenda akakata mti wa pili, hakumkuta. Siku ya tatu akampata. Akamwambia, ya Uzza kufranak la subhanak inni raaitu Allah qad ahanak. Akamwambia, ewe Uzza, kufranak, mimi nakufuru na kukataa, la subhanak, sikutakasi kama washirikina, inni raaitu Allah qad ahanak, mimi nimekuta kwa Mwenyezi Mungu, najua wazi kwa Mwenyezi Mungu amekudhalilisha, ndio maana yake nikaambiwa nikukate. Akamkata na akaunganisha na ule mti, akakata zote mbili. Kwanza siku hiyo ndio ikawa story ya nini ya Uzza imemalizika kuabudiwa na washirikina. Kwa hivyo tunaona kuwa kuna watu ambao walikuwa wakiabudu masanamu, kuna watu ambao walikuwa wakiabudu jua, kuna watu ambao walikuwa wakiabudu malaika na majini, kuna watu ambao walikuwa wakiabudu nini? Miti. Na hawa wote Mtume SAW sallam aliwapinga. Lakini siku hizi utakuta mtu anaabudu jua, na wako mpaka leo. Kuna watu wanaabudu miti, wanaenda hizo kaya, sijui kaya Kenda, sijui kaya Fungo, sijui kaya Tiwi, kaya Kinango, sijui kuna kaya nyingi, kaya Bombo, na wanajiita Waislamu ila hali ni washirikina.
Waislamu hao.
Kwa hivyo yeyote ambaye atafanya ushirikina katika hali yoyote ya kishirikina ni kuwa ni mtu wa kupingwa, ni kuwa ni mtu wa kupingwa. Wa alaikum salam.
Kidogo shekhe Abu katika hiyo hivi vitu watu wanne ambao waliwataja katika sura Saba, na hivi natufafanulie kidogo wa Mayahudi na Nasara kwa Wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, maana watu wapate kufahamu.
Naam. Naam. Naam.
Na kuna wengine sisi tunaoa washirikina ambao wameita Isa bin Maryam ni mtoto wa Mungu wa Mungu.
Naam. Naam.
Hebu tufafanulie kidogo, maana yake umevitaja vitu vinne hivi kidogo hujagusia.
Naam. Asema kuwa tumetaja vitu vinne, lakini hii hatujagusia kwa Wakristo na Mayahudi wa kishirikina. Kwa mfano, yeyote ambaye hayuko katika Uislamu ni kafiri. Lakini ukafiri huu, yani tuseme kuna kufru ambao ni kubwa zaidi, ambao haina kitabu samawi, haina kitabu cha kutoka mbinguni. Kwa mfano, yeyote ambaye alikuwa akimwamini Musa alayhi salam, kisha akaja akamkufuru Isa alayhi salam, akabakia katika Uyahudi, wakisema sisi ni Mayahudi, wakakataa Ukristo, wakakataa Unasara, hawa ni makafiri kulingana na Qur'ani, kwa kuwa wamembagua Mtume Isa alayhi salam. Na yeyote ambaye alikuwa akiabudu katika dini ya Isa alayhi salam, akijiita kuwa yeye ni Mkristo, alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkanusha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru, na kabla ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiwapa bishara wale makafiri ambao ni washirikina wa Maka waliokuwa wakiabudu hivi vitu vinne, wakisema kuwa kutakuja mtume na tutashikamana naye na tutapiga vita nyinyi washirikina, wakiwaambia kuwa kutakuja mtume. Falamma jaahum ma arafu, ilipoajilia kitu ambacho ni yule ambaye walimjua, kafaru bihi, wakamkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika hii neno kuwa kafaru bihi, walimkufuru, ina maana makafiri. Lakini pamoja na haya kuna hukumu ambazo Allah tabarak wa taala amewapa hawa watu wote tofauti. Ni kuwa Allah tabarak wa taala amekataza kuwaoa washirikina mpaka waamini, lakini Wakristo na Mayahudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaruhusu kuwaoa wabakie katika Ukristo wao na katika Uyahudi wao kwa masharti ambayo maulama wametaja. Miongoni mwa masharti ambayo ulama wametaja, wawe na Ukristo wa zama za tanzil, ambao ni Qur'ani ilifanya ikrar, iliwakubalia wakati ilipokuwa Qur'ani ikishuka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Allah tabarak wa taala anasema al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, leo hii mmehalalishiwa vitu ambavyo ni vya halali. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na kichinjo cha wale waliopawa kitabu kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara ni halali kwenu. Wa ta'amuhum wa ta'amukum hillun lahum, na kichinjo chenu ni halali kwao. Wal muhsanatu minal mu'minat, na wanaojitunza katika waumini ambao ni Waislamu, wanawake wa Kiislamu waliojitunza ambao sio wazinifu. Wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, na wanawake ambao ni wa ahlul kitab, wale ambao ni Mayahudi na Wakristo ambao walipewa vitabu kabla yenu. Naam. Wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna, ikiwa mtawapa mahari zao. Muhsinin, ikiwa mtakuwa ni wenye kuwaoa. Ghaira musafihatin wa ghaira musafihin, msifanye uzinifu wa waziwazi. Wala mutakhidhi akhdan, wala msiwachukulie uzinifu wa sirisiri. Kwa mfano, mtu anakuwa na boyfriend, girlfriend, anajificha, yule mzazi wake hajui kuwa huyu waenda na nani. Na kuna watu ambao wanawachukua kabisa wakaweka nyumbani, lakini wanaziniana, hawajafunga ndoa. Kwa hiyo maana hii ni kuwa ulama wamesema kuwa wale watu ambao Qur'ani imewathibitisha kuwa wale ni Waislamu ni kama vile Nasara Najran. Kuna manasara damu ambao ni Bani Israel, damu yao kwa mfano, hiyo inakubalika mpaka leo. Kwa mfano, mtu aoe Mwisraeli ambaye ni muhsan, yule ambaye amejichunga na ambaye ana heshima zake na akabakia katika Ukristo wake, ni sawa Kiislamu, ama katika Uyahudi yake ni sawa. Na pili, akiwa sio katika damu zile, kwa mfano awe ni Mwarabu, awe ni Mwafrika, awe ni mtu yoyote ambao kando na Bani Israeli, ama awe ni mzungu kando na Bani Israeli, kwa sababu wazungu wote si Bani Israeli. Watu kama hawa sharti yao ni wawe babu zao walikuwa ni Wakristo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Amr bin al-As na alipomtuma Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, alipomtuma Muadh bin Jabal wakienda Yemen, Katika sehemu ambayo panaitwa Najran. Najran siku hizi imeingia katika Saudia. Saudia ilinunua sehemu ya Najran, zamani ilikuwa ni Yemen. Sasa Mtume wa sallam alivyotumiliza katika Yemen, Najran akamwambia innaka taati qauman min ahli alkitab, wewe unawaendea watu ambao ni katika ahli alkitab, ambao ni manasara, walikuwa ni Wakristo zama hizo. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilay an yashhadu an la ilaha illa Allah. Kwanza, jambo la kwanza ambao utakuja kuwalingania ni kuwa wakubali la ilaha illa Allah, jambo la kwanza. Sasa ina maana kuwa wale watu ambao walikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Wakristo, kama vile Waraka bin Naufal ambaye alipelekwa Mtume sallam kwake, akamuuliza, akamwambia Khadija, akamwambia isma min ibni akhik, hebu msikize huyu Muhammad mtoto wa ndugu yako anaona nini? Akamuuliza waona nini? Akamweleza, akamwambia dhalika namus, huyo ndio Jibril alayhi salam alladhi kana yanzilu ala Musa, ambaye alikuwa akimshukia Musa na wahi. Kwa hivyo ina maana kuwa huyu zama hizo alikuwa ni Mkristo na akawa ni mu'min wa kwanza kabla Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Sasa ulama wakakhtalifiana, je, ni mtume ndiye alimwamini huyu Waraka alivyomweleza kuwa huyu ni Jibrili, ama ni Jibrili huyu Waraka ndiye alimwamini mtume? Lakini katika hadithi inaonyesha kuwa Waraka alimwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema wadadtu, natamani, lau anni shabun, lao ningekuwa ajdha jadha, ningekuwa niko ngangari, idh akhraja qaumuk, idh yukhrijuka qaumuk, wakati ambapo jamaa zako watakuondoa wakutoe Maka. Mtume sallam akamuuliza au mukhrijiyahum, ina maana kwa hawa wataniondoa? Akamwambia naam, ningekunusuru nasra hali ya juu. Kwa hivyo ina maana kuwa huyu alikuwa ni Mwarabu na alikuwa katika jamaa zake Mtume sallam na jamaa yake nani? Khadija radhiallahu anha. Lakini pamoja na haya alikubalika kuwa alikuwa ni Mkristo kabla na ndiye akasilimu. Unaona? Kwa hivyo ina maana kuwa zama zile, kwa mfano familia katika Najran, ikiwa kuna msichana ambaye ni Mkristo na ameshikamana na dini na mtu ambaye hayuko ovyo wala si mzinifu, ina maana kuwa yafaa nani kuolewa na akabaki katika Ukristo. Ama watu ambao kwa mfano wa Kenya ambao wamejiliwa na Dr. Kraft kwa mfano, juzi juzi imepita kama senchari mbili hivi, kwa mfano ni karne mbili, karne moja imepita hivi, ndio wakatanasaru wakaingia katika Ukristo na Unasara, na Uislamu ulikuwa umepita makarne zaidi ya 13. Hawa hawakubaliki kuwa ni watu ambao wanaweza kuolewa wakabakia katika Ukristo wao. Kwa hivyo masharti, sharti ya kwanza sharti ya damu. Sharti ya pili ni sharti ya kushikamana na kitabu. Ina maana kuwa awe katika Bani Israel ama awe kuna tanzili iliposhuka ni kuwa alikuwa babu zake zama Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiletewa wahi, Qur'ani ilimkubali kuwa ni Mkristo na kisha ashikamane. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wal muhsanat, na wale waliojitunza, minalladhina utul kitab, katika wanawake ambao walikuwa ni Wakristo waliopewa kitabu, min qablikum, kabla yenu nyinyi. Kwa hivyo ina maana ni hivyo, wallahu a'lam. Labda naweza kusema, lakini ina maana wote ni makafiri, lakini kuna ukafiri ambao asili ya vitabu vyao vilitoka mbinguni, kama vile Alyahud na Nasara, wanakuwa na hukumu yao tofauti na wale washirikina ambao ni wa kawaida, kwa mfano Dahriyun, kwa mfano Freemasons, kwa mfano na hawa watu wengine ambao nini, wa abadatu shayatin, ambao wanaabudu mashaitani na wengineo. Na mtu ili kumpenda Allah tabaraka wa taala na mtume wake na kumridhia, ni lazima, hawezi kuyafikia isipokuwa na mambo fulani. Jambo la kwanza ni kuwa an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi ila ahabba al-ashya ilayhi ila al-abd, ni kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye awe unampenda zaidi. Na kuibainisha ni kuwa antasbaka mahabbatullah wa rasulihi, ni kuwa kumpenda Allah tabaraka wa taala na mtume wake iwe ndio imeshinda mahaba yote. Na jambo la pili ni kuwa awe mtu yoyote akitaka kufanya jambo lolote, antaqahara mahabbatullah wa rasuli kulla mahabba, kupenda Allah tabaraka wa taala ndio ile atendesha nguvu mapenzi yoyote mbele ya mja. Kwa mfano mtu atakuwa anapenda watoto, lakini Penzi lake la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwe ni kubwa zaidi ya kupenda wale watoto. Allah tabaraka wa taala anasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, katika watu kuna watu ambao, miongoni mwa watu kuna wanaochukulia badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vijiungu, yuhibbunahum kahubbillah, wanavipenda zaidi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Ni kuwa kuna watu ambao wanamwabudu Allah tabaraka wa taala na wanaabudu vinginevyo, wanafanya ushirikina, wanamweka Subhanahu wa Ta'ala na mshirika. Ni kuwa anapenda huyu na anapenda na huyu. Kwa mfano, miongoni mwa vitu ambavyo ni ushirikina ni ushirikina katika mila. Mtu kufanya mila kuwa ni zaidi ya dini. Mtu ana mila yake na ana dini yake ambayo ni millati Ibrahim alayhi salam. Kisha kuna siku ambazo anapitisha mila zake hata zikigongana na mila ya Ibrahim alayhi salam, mila ambayo ni tauhid, Uislamu. Anaona kuwa afadhali mila yake zaidi ya Uislamu. Mtu kama huyu itakuwa ni kuwa amechanganya, anapenda Uislamu na akapenda vitu ambavyo sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, na wale walio na imani, ashaddu hubban lillah, wanampenda Allah zaidi. Ina maana kuwa wamefanya ikhlas, wanatanguliza mapenzi ya Allah tabarak wa taala peke yake kabla chochote kingine kitakuja baada ya kuwa washapima na kipimo cha dini. Walau yara alladhina dhalamu, na lau watakuja kuona siku ya kiyama wale waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya ushirikina, idh yarawna aladhab, watakapoona adhabu, anna alquwwata lillahi jamia, watakapokuja kukuta kuwa hakika nguvu zote ni za Allah tabaraka wa taala. Ina maana kuwa kuna baadhi ya watu wakitaka nguvu fulani ili kushinda katika mambo yao, kwa mfano ya kisiasa. Mtu haamini kuwa na nguvu ya kisiasa, hajatawazwa rasmi mpaka aende kwenye miti, aende kwenye kaya akatawaze rasmi kuwa yeye ndio kiongozi wa sehemu fulani. Ama mtu haoni kuwa ana nguvu za kuoa isipokuwa aende kwenye nyota aangaliliwe kuwa huyu anafaa kuoa saa kadhaa wakati kadhaa. Ni kuwa mtu kama huyu haoni kuwa ana nguvu za kufanya mambo yake, kwa mfano kufungua biashara yake mpaka achinje kwa sababu ya majini. Kuna watu hawaoni kuwa wanaweza kufikia maji kwenye kisima mpaka wachinjie majini. Ni kuwa akikaribia kabla kuanza amchinjie, na baada ya kufikia kwenye maji pia anasema mzee, sasa leta mbuzi ili tumalize haya mambo kabisa. Unaona, sasa mambo kama haya siku ya kiyama ndio atakuja kuona anna alquwwata lillahi jamia, kuwa nguvu zote zilikuwa ni za Mwenyezi Mungu, sizo za hivi wanavyovishirikisha. Saa hizo ndio atajua wa anna Allah shadidul adhab, watajua kuwa Allah tabaraka wa taala ana adhabu kali iniumizayo. Idh tabarra alladhina tubi'u, wakati ambapo watajiepusha, wataruka, wakatae wale waliofuatwa, min alladhina tabau, wakawakataa wafuasi wao, warau al'adhab, na wataona adhabu kwa macho yao, wataqatta'at bihim al-asbab. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kuwa al-asbab bimaana al-mahabba, yatakatika mapenzi kati yao. Yule aliyekuwa akiabudu badala ya Mwenyezi Mungu, mshirikina atachukia ushirikina na atamchukia yule mshirika wake, na mshirika pia atamchukia yule mshirikina aliyekuwa akimwabudu badala ya Allah tabaraka wa taala. Waqala alladhina ittaba'u, na watasema wale waliokuwa ni wafuasi, law anna lana karratan, tunatamani lao tungelikuwa na kurudi duniani, tungelipata marejeo, fanatabarraa minhum, tukirudi duniani tuwaruke, kama tabarra'u minna, walivyoturuka na kuepuka na sisi. Kadhalika yurihimullah, hivyo ndivyo Allah tabaraka wa taala anaonyesha a'malahum hasaratin alaihim, kuwa kazi zao ni majuto juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, na atakuwa shaingia wala hakuna tena kutoka motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekutumiliza Mtume wa sallam kuwa ni shahidi, wa mubashiran, na mwenye kuleta bishara njema, wa nadhiran, na ni mwonyaji anayeonya kulingamana na maovu na mabaya. Litu'minu billah, ili mkiyapata haya mambo matatu, mkipata ushahidi wa Mtume sallam kuwa huyu ni mu'min, Mkipata bishara mkawa mtafanya kulingana na bishara ile, na mkipata kuonyeka na kuacha yale ambayo amekataza, litu'minu billahi wa rasulihi, hivi ndivyo mwisho wake ni kuwa mtakuwa mmeandikwa kuwa ni waumini mbele ya Allah tabaraka wa taala na mmemwamini mtume wake. Watuazziruhu, na mwe mtakuwa ni mwenye kumtukuza. Watuwaqiruhu, na iwe mtakuwa mnamtukuza nani? Mtume SAW sallam. Watusabbihuhu, na mtamtakasa Allah tabaraka wa taala bukratan, asubuhi, wa asilan, na jioni. Angalia katika kitabu cha Ibn Qayyim rahimahullah, anasema Tibyan fi dhamairi alquran, kubainisha dhamiri za Quran. Kuna baadhi ya dhamiri zinakuja kama kwamba utadhani kuwa yarudi pamoja, lakini dhamiri hizi zarudi tofauti. Kwa mfano hapa, litu'minu billahi, ili muamini Allah tabaraka wa taala, wa rasulihi, na mtume wake. Watu'azziruhu, na mfanye nini? Mtukuze mtume SAW sallam. Lakini aliposema watusabbihuhu, mfanye tasbihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la tusabbihu rasul bal tusabbihuna Allah tabaraka wa taala. Anasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallam shahidun ala hadhihi albashariya, ndiye shahidi juu ya wanadamu wote, allati ursila ilaiha, ambao wanadamu wote na majini wote ambao ametumilizwa kwa wao. Yashhadu annahu ballaghaha risalata rabbih, itakuja awe atashuhudilia mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amewafikishia ujumbe wa Mola wake, wa annaha, na kuwa hawa wanadamu istakbalathu, walikabili, walichukua, bimastakbalathu, vile walivyoichukulia. Ikiwa mtu yoyote ambaye alimkufuru mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume atamshuhudilia kuwa huyu nilimfikishia na akawa ni kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma yasma'u bi yahudiyun, hakuna yahudi yeyote atakayesikia kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala nasraniyun, wala mnasara yeyote ambaye ni Mkristo akasikia kuwa kuna mtume wa Mwenyezi Mungu anaitwa Muhammad, thumma yamutu wa huwa kafir, kisha akafa ila hali ni kafiri, hakumwamini mtume, illa kana min ashabi nar, mtu kama huyo atakuwa ni watu katika watu wa motoni. Mtume SAW sallam anasema nahnu maashira al-anbiya, sisi kikundi cha manabii, abna'u allat, ni kama watoto wa wakewenza. Abuna wahid, baba wetu ni mmoja. Ina maana risala yetu ni moja sote, kila mmoja anakuja na sheria yake. Mwenyezi Mungu amempa sheria yake. Mwenyezi Mungu anasema walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kila mmoja wenu katika nyinyi watume tumempa sheria yake na mwenendo. Lakini katika tauhid ni moja vile vile. Hakuna mtume yeyote ambaye alikuja duniani akaambia watu kuwa ni abuduni badala ya Allah tabaraka wa taala. La, wote walikuja anibudullah, ni kuwa muabuduni Allah tabaraka wa taala, wajtanibu taghut, jiepusheni na vijiungu. Ni kuwa jambo la tatu, an yakuna Allah wa rasuluhu aula al-ashya bitaa, ni kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio kipaumbele ya kufanya nini, ya kuwatii. Insha Allah tutafika hapa ili katika darsa itakayokuja tutakuja kuangalia asbabu shar'iyya almuqawiya lihubbillahi wa rasulihi, sababu za kisheria ambazo zinafanya mtu awe na imani ambayo inakuwa mbele Allah tabaraka wa taala, na atakuwa anampenda Allah zaidi na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, ikiwa kuna mtu anaweza.